Hali gani mtazamaji, na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na tuko kilomita 0 jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, ambapo leo hii unafanyika mkutano na waandishi wa habari. Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa yuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, shughuli ya uzinduzi wa huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme kati ya hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia shirika la reli la Tanzania yani TRC imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa yani SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu.
Na mtazamaji, pamoja na Mheshimiwa Waziri tulikuwa naye hapa pia mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye amezungumza kuhusiana na uhitaji wa abiria. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, mwitikio umekuwa ni mkubwa kwelikweli kwa abiria, hasa kwa safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na mkurugenzi amezungumza hapa kuhusiana na uwezekano wa kuongeza safari kulingana na uhitaji wa abiria.
Tulianza na treni mbili za kushuka na mbili za kupanda. Lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara nne sababu ya spidi. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi. Hata sisi tuliona tu, especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Tuna treni zetu zinajaa zote na watu wanabaki. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400 na wakati mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara, kwa sababu pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza treni au tunahitaji kulishadow tu treni. Kwa sababu unaweza kukuta labda watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia kwa mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuwa na treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana 2 zinashuka, 2 zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha, wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo. Na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza. Na zenyewe zina uwezo mkubwa sana, mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo.
Na mtazamaji, ni taarifa kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari ambapo Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa uchukuzi, alikuwa hapa kwa ajili ya kutangaza tukio kubwa la kihistoria ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu anategemewa kuzindua rasmi huduma za treni za kisasa kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma, safari ya takriban kilomita 444 kwa kutumia treni zinazotumia umeme. Kumbuka unaweza kuendelea kukata tiketi kwa safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma ama Dar es Salaam Na Morogoro kupitia sgrticket.trc.co.tz au katika stesheni za Dar es Salaam, Morogoro ama Dodoma pamoja na stesheni za katikati. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa.